UhondoWaMilele.
Check check. E jama, kuna tofauti kati ya kitambi na minyoo wewe. Piga shut up kimya, isiwe kesi, usifosi tufanane wewe. Oya oya, ankali ankali, nini tena wambea? Tumekasirika ankali. Aya wambea, calm down, calm down. Wakanitagi chama la wambea ankali eti wamekasirika mpaka leo, kisa na maana ile kiki ya msanii Bahati na bebez wake, yani wife Diana. Hello D, mambo vipi Shemshem?
Yes. Yes. Salama.
Ndugu yako huyu ankali kutoka Milele FM.
Aha, niambie.
Asafi. Aise Shemshem, hapa wambea wamenisumbua. Si unajua wambea? Wale wanaitwa rumamongas kwa Kiingereza.
Na nafahamu kabisa.
Rumamonga wanapenda kuongea sana.
Kawaida yao.
Sasa wamenitagi shemeji yangu kuhusu ile story yenu ya last week, ile kiki ya last week. Wamekasirika hadi.
Unajua kwa nini? Wambea walikuwa wamefurahia, walikuwa wanataka tukosane. Sasa wamekasirika kwa nini? Maana tujakosana. Does that even make sense?
No, wanasema ile kiki kidogo Shemshem imekuwa too much.
Mambo ya kiki hayo, ukifanya kiki you go all out. Haufanyi kiki nusu nusu, unafanya na unafanya ndio ongea wakasirike kabisa.
Kwa hiyo kuna nyingine inakuja kiki, tuwe tayari ama
Hapana, kiki sasa, kiki unafanya mara moja na umemaliza hiyo maneno. Sasa maisha itakuwa kiki kweli?
kabisa shemeji yangu. Sasa asiwaambia kidogo walikuwa wamekasirika, wakasema ankali nimpigie shemeji muwaombe, yani uwaombe msamaha wewe na shemeji yangu Bahati.
Mimi niombe msamaha?
Shemshem.
Sasa mambo yenye tulikaa chini tuka script kila kitu, tukatengeneza kila kitu, tuombe msamaha ya nini? Tuombe msamaha maana watu wamekasirika.
Shem.
Mbona watu watakii watu mambo mazuri, maisha mazuri? Mbona watu wana uchungu juu ya relationship ya watu wengine?
Shem.
Hiyo ni sawa kweli?
Lakini ile kiki ilikuwa kali Shem bana. Hata mimi nilijua mmeachana ya ukweli.
Hivyo ndio sasa ilikuwa inafaa ikae mjue tumeachana.
Sasa Shem, wewe unasema kabisa hautaomba msamaha hivyo hivyo tu.
Naomba msamaha ya nini? Wale tu unaweza apologize ni kwa wale unajua, wale fan wetu, wale die hard walikuwa wanajua, wale wanatupenda ile ya ukweli, si wale wamekasirika maana hatujaachana. Wale naomba msamaha ni kwa wale unajua wamekuwa na sisi from the word go.
Hivi Shem, nikuulize pia kuna lingine hapa wambea wamenitagi sana kuhusu pesa. Mnyi mna pesa, magari, mara nyumba, hivi za ukweli hizi ama pia ni kiki shemeji?
Jamani, gari si ninayo naendesha, nyumba ninayo tunaishi, title deeds ni zile nilinunuliwa ziko kwa jina yangu jamani. Sasa hiyo iwe kikiaje?
Kwa hiyo za ukweli, za kweli.
Gari si mimi naendesha, hivi sasa niko kwa gari yangu, nyumba si ni ile watoto wangu wanaishi hapo.
Hivi mna magari hivi magari kama mangapi mnayo Shemshem?
Gari tunazo ni 4,
Alafu title deeds kama ngapi hivi umesema unazo Shemshem?
title deeds ninazo 3.
Aise Shem, mna pesa, mna pesa Shem.
Ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu hayo, si mambo yetu, ni mambo ya Mungu.
Kabisa. Hivi huyu jamaa ulimpa nini huyu Bahati anakupenda hivyo?
Ay, mahaba, mapenzi, yote.
Da Shemshem. Kweli we kiboko. Haya shemeji yangu, msalimie shemeji yangu Bahati ukifika home.
Nitamsalimia, asante.
Haya, karibu Shemshem. Naitwa Ankali Ray Astaravista.
UhondoWaMilele.